Tenges ambaye yuko kwenye studio zetu atueleze. Melita, sijui ni kipi ambacho kipya tutakuwa tukielezwa kwenye bunge letu la kitaifa.
Naam, Fred, baada ya kamati ya ulinzi na ujasusi kumpiga msasa Noordin Haji ambaye vile vile amependekezwa na Rais William Ruto kuwa mkurugenzi mkuu katika idara ya ujasusi, basi sasa baada ya kumpiga msasa hii leo tunatarajia kwamba bunge litakuwa linajadili na kuangalia ufaafu wa Noordin Haji, na bila shaka baada ya hilo basi ikiwa wataafikiana kuwa atateuliwa kuwa mkurugenzi wa idara hiyo, basi atakuwa akipitishwa na baadaye kuteuliwa rasmi na Rais William Ruto. Kumbuka kwamba Noordin Haji bila shaka amekuwa akiongoza idara ya kiongozi wa mashtaka, na vile vile katika wadhifa wake huo tunakumbuka kwamba aliweza kuwafungulia mashtaka viongozi wengi mashuhuri, lakini hilo vile vile limekuwa msingi wa upinzani mkubwa zaidi kutoka katika maeneo tofauti, wengi wakisema kuwa wanahisi kwamba amepoteza uadilifu wake na uadilifu wa afisi hiyo ya mashtaka ya umma, wakisema kwamba kutupiliwa mbali kwa kesi hizi ni msingi thabiti kuhakikisha kwamba Noordin Haji hapandi ngazi hiyo na kuwa mkurugenzi mkuu katika idara hiyo ya ujasusi. Lakini katika ripoti hiyo ambayo tayari tumeweza kuiona hapa NTV, basi tumeona mwenyekiti wa kamati hiyo ya ulinzi na ujasusi Nelson Koech ambaye vile vile ni mbunge wa Belgut amesema kwamba misingi ambayo imewasilishwa na Wakenya kutoka pembe tofauti za nchi na vile vile kutoka mataifa ya kigeni hayana msingi wowote, na kwamba wamempendekeza Haji kumrithi Meja Jenerali mstaafu Philip Kameru katika wadhifa hiyo, na kwamba kamati hiyo imeafikiana kwamba basi Haji atakuwa anachukua wadhifa huo na kupokezwa mikoba rasmi baada ya Rais William Ruto kumteua rasmi. Kwa hivyo hii leo tunatarajia nini bungeni? Mwitiriri, hii leo tunatarajia bila shaka bunge litakuwa linapitia na kuangalia iwapo taratibu zilizoko kikatiba zimefuatiliwa katika uteuzi huu, na vile vile masuala ambayo Noordin Haji atakuwa akizingatia iwapo atachukua wadhifa huo. Kwa hivyo bunge litakuwa linaangalia hili pamoja na vile vile kupiga kura na kuona iwapo sasa wamekubaliana Noordin Haji atakuwa akichukua wadhifa huo. Kwa hivyo tutakuwa tunapiga darubini yetu bungeni ili kuangazia hilo, maanake tunatarajia kwamba shughuli hiyo itakuwa inaanza mwendo wa saa 8 hivi. Fred.